Sababu tano za kwa nini mara nyingi wanawake huishi zaidi ya wanaume. Sababu tano za kwa nini mara nyingi wanawake huishi zaidi ya wanaume. Hiyo ndo mada kuu ya leo hapa Norbypol TV. Kwa ni kuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza sababu tano hizi za kwa nini mara nyingi wanawake huishi zaidi ya wanaume. Nafikiri ushawahi kuchunguza baadhi ya familia au ushawahi kusikia msemo kwamba wanaume wanawahi kufa kuliko ya wanawake. Sasa leo nataka nikupe sababu tano za kwa nini mara nyingi wanawake huishi zaidi ya wanaume. Leo hii ukichunguza familia nyingi sana unakuta familia ambazo baba amefariki, mama yupo. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaume ndio wanaongoza kwa asilimia kubwa sana, na utafiti uliofanyika ni kwamba wanaonyesha wanaume wengi hufa katika familia kuliko wanawake. Sasa ni sababu zipi ambazo zipo? Kwa sababu kuna uchunguzi ambao umefanyika na hizi ndio sababu ambazo zinapelekea wanaume wengi kufa mapema kuliko wanawake. Ni kuombe basi kama ni mara yako ya kwanza kuview channel hii, usisahau kugusa button subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Sababu tano za kwa nini mara nyingi wanawake huishi zaidi ya wanaume. Na sababu ya kwanza kabisa, wanawake hujali afya zao zaidi. Hii ni sababu ya kwanza. Mara nyingi wanawake wanapojisikia hali yoyote tofauti au wanapojisikia hali ya homa katika mwili wao, mara nyingi wanawahi katika vituo vya afya kujua nini kinachoendelea katika mwili wao. Hii ni kwa tofauti kwa mwanaume. Mwanaume anapohisi kwamba kuna hali ya tofauti katika mwili wake, labda mwili unauma, labda kichwa kinauma au mwili haupo sawa, mara nyingi huwa anavumilia ile hali kwa sababu anaamini kwamba yeye ndo mwanaume, anaamini kwamba ule ndo wanaume, lakini kumbe anatunza maradhi vile. Mwisho siku anajikuta kwamba anaingia katika maradhi makubwa na anakuja kupata matatizo, mwisho siku anafariki. Kwa hiyo wanawake ni watu ambao wanapenda sana kujali afya zao. Wanapohisi tu tatizo basi haraka sana wanaenda kituo cha afya kucheki afya yao kwamba kuna tatizo gani linalosumbua. Lakini mwanaume anaweza akajimezea hata dawa mwenyewe tu, akachukua dawa akameza bila utaratibu wote kutoka kwa daktari, au akavumilia tu ili mradi anajua kabisa hii hali itaisha siku yoyote. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza, wanawake hujali afya zao kuliko wanaume. Na sababu ya pili, wanaume huendelea tabia hatarishi zaidi. Kuna zile tabia ambazo ni hatarishi, kwa mfano kama kuvuta sigara, kutumia madawa kulevya, pombe kupita kiasi. Simaanishi kwamba wanawake hawatumii, wapo baadhi ya wanawake, sio wote, wapo baadhi ya wanawake ambao wanatumia leo hii, wanavuta sigara, wanatumia pombe kupita maelezo, wengine madawa kulevya wanatumia, lakini asilimia kubwa almost kama 80 au 90 wanaume ndio ambao wanapenda sana au huendelea na hizi tabia hatarishi, uvutaji wa sigara kupita kiasi, japokuwa unaambiwa kabisa sigara ni hatari kwa afya yako. Masuala ya pombe, mtu anakunywa pombe kupindukia, wengine madawa kulevya, lakini wanajua kabisa yote haya ni hatari kwa afya yako. Lakini wanaume ndio watu ambao wanaongoza au wanaendeleza tabia hizi hatarishi. Sasa hizi zinampelekea mtu kupata magonjwa mbalimbali, kwa mfano kama kansa, unakuta mtu mwingine anaweza kupata BP, magonjwa mbalimbali ambayo yanampelekea kuingia katika hatari ya kufa mapema sana. Kwa unakuta wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu tu wanaendeleza tabia hatarishi. Japokuwa wapo wanawake wanafanya tabia hizi, lakini sio wengi, asilimia kubwa ni wanaume. Kwa hiyo ni sababu ya pili, wanaume huendeleza tabia hatarishi zaidi kuliko ya wanawake. Na tabia ya tatu au sababu ya tatu, wanawake wanapenda kushirikisha watu wengine. Unajua mwanaume na mwanamke ni viumbe kidogo tofauti. Yaani mwanaume anaweza akapata tatizo akalivumilia, akaliweka moyoni kwamba anyway mimi ni mwanaume, ngoja nilivumilie, litaisha tu. Lakini mwanamke ni mtu tofauti sana. Anapopata tatizo basi yupo radhi aweze kumwambia rafiki yake, kumwambia mzazi wake kwamba nina shida fulani mama inanisumbua, hebu naomba ushauri, naomba nisaidie kutatua tatizo. Tofauti na mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye akipata tatizo fulani basi yuko tayari kuliweka moyoni, kumbe lile linaenda limwathiri kiafya. Anaweza kupata matatizo ya moyo, anaweza kupata ma BP, ma pressure. Kwa mwisho siku unajikuta kwamba anaingia katika magonjwa mbalimbali ambayo sometimes yanampelekea katika hali ambayo haipo sawa kiafya. Mwisho siku anaweza kafa mapema. Tofauti na mwanamke anapokuwa anashirikisha watu wengine, anakuwa na ile hali ya kuwa huru ya kutoa matatizo yake na kupata msaada wa haraka zaidi. Kwa hiyo wanawake wanapenda kushirikisha watu wengine kuliko wanaume. Hii ni sababu ambayo inapelekea wanaume wengi leo hii kufa mapema kuliko ya wanawake. Na sababu ya nne, wanaume hujiua zaidi kuliko wanawake.
Imeripotiwa kwamba vifo vingi leo hii ambavyo vinatangazwa unakuta vya watu kujiua, unakuta asilimia kubwa ni wanaume kuliko wanawake. Na hii inatokana tu, sababu ya tatu inaweza kutupa chanzo cha hii kitu kwamba wanaume wengi wanakuwa na vile vinyongo wanaviweka moyoni. Sasa hii ni mbaya sana, mtu anakuwa na kinyongo anakiweka moyoni, mwisho wa siku kinamtia shida, anaamua achukue maamuzi magumu ya kujiua, ya kujinyonga. Tofauti na wanawake. Wanawake wanakuwa ni watu ambao wanashirikisha watu kwamba nina shida fulani, hebu naomba nisaidie. Kwa hiyo ile inamfanya kuwa huru na mwisho wa siku anakuwa hana tena kinyongo moyoni. Kwa hiyo kuweka vitu moyoni inapelekea leo hii watu wengi kujinyonga, kwa sababu anakuwa na mawazo, msongo wa mawazo, anakuwa na vitu vinamsumbua katika kichwa chake kwa sababu tu ameumizwa sehemu fulani. Na mara nyingi hapo anakuta labda ni vitu vya mapenzi, ya sasa mahusiano yanaumiza wanaume, mtu anakiweka kitu kinyongo moyoni, mwisho siku anachukua maamuzi ya kujiua. Sometimes mwingine anachukua maamuzi hata ya kuua, ya kumuua mke wake kwa sababu tu alikuwa na kitu moyoni ambacho kinamsumbua. Ilibidi apate ushauri kwa watu wengine, kupata counseling kwa watu wengine, nini kinamsumbua ili awe huru kabisa. Kwa hiyo wanaume wengi hujiua zaidi kuliko wanaume. Hii ni sababu ambayo inapelekea wanaume wengi kufa leo hii kuliko wanawake. Na sababu ya mwisho, kazi wanazofanya wanaume zinawachakaza sana. Of course tunaamini kabisa na iko wazi, wanaume ni watu ambao wanafanya kazi ngumu kuliko hata wanawake. Leo hii ukiangalia kazi wanazofanya wanaume, unaweza ukasema kwamba ni kazi hatarishi na ni kazi hatari sana katika afya zao. Unakuta mtu anafanya kazi za umeme, anapanda katika minara ambayo kiasi kwamba akiteleza tu basi maisha yake yako hatarini, anaweza kafa muda wowote. Kwa hiyo unakuta hizi kazi zinawapelekea napo wanaume, rate ya wanaume kufa kwa haraka ni kubwa sana kuliko wanawake. Wanawake mara nyingi ni watu wa nyumbani, wazazi wa nyumbani, aidha kulea familia au kuangalia majukumu mengine ya familia, au wapo ambao wanafanya kazi ngumu lakini ni wachache kuliko wanaume. Wanaume ndio ambao wanapewa priority sana kufanya kazi ngumu na kazi za hatari kuliko wanawake. Hii nayo ni sababu ambayo inapelekea wanaume wengi leo hii kufa mapema kuliko wanawake. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zimefanyiwa utafiti na zinaonekana kwamba zina tija na zinaonekana kabisa zina ukweli kwamba wanaume wengi leo hii wanakufa mapema kwa sababu hizi hapa. Kwa hiyo nikuombe basi ulike video hii, ucomment video hii kama kuna jambo ambalo umeliona, unaona kwamba ni sababu nyingine ya umuhimu au ina mantiki ya kwamba wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake, basi unaweza uka comment hapo chini ili wote tuangalie sababu zipi ambazo zinapelekea wanaume wengi kufa mapema kuliko wanawake katika familia zetu. Lakini vivyo ni kombe ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini kabisa itawasaidia au itawapa ule ufahamu ambao walikuwa wanauhitaji kwa muda mrefu. Kuna watu ambao hawana ufahamu kwamba kwa nini wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake. Basi kupitia video hii inaweza ikawasaidia sana, na niseme asante.